Kwanza walikosa, wanarudi sasa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini nusu fainali CRDB dhidi ya Singida. Treble ya kwanza imepotea, kombe la shirikisho. Simba unaiona wapi? Ikiwa dabi ya Kariakoo huenda fukutu likarudi tena.
Umetumwa mzee? Umeshatumwa sasa kuniuliza maswali ya hivyo. Yaani watu leo wanazungumza michuano ya kimataifa, michuano ya Afrika, wewe unaniuliza habari ya
Simba inarudi Pasco, Simba inarudi baada ya kupoteza mchezo huu. Unaiona wapi kwenye makombe ambayo yamesalia?
Simba. Nimetoka kusema kwamba Simba hajapoteza. Nimetoka kusema hapa Simba amenyongwa, si ndio? Ukienda kwenye kombe la shirikisho Afrika, Simba anacheza na Singida Black Stars, si ndio? Na sasa ukitaka kuniambia Simba na Black Stars nani mkubwa? Simba anampasua yule pale. Na Simba na Yanga kwa hiki ambacho amekifanya dhidi ya Berkane, we Yanga ndio maana anasema achezi kaka.
Simba inarudi huku Pasco, hasira sasa kwa namna kulikosa kombe la shirikisho.
Simba ataenda kupiga sana watu kaka.
Simba
Yaani kuna watu watababuliwa makofi. Mnyama kwanza ana hasira kutolewa huku, ameshindwa kupata kombe na amenyanyaswa, ameonewa. Lakini kingine naweza nikasema pia Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba when it is come kutetea ardhi ya nyumbani.
Naomba rudia hapo Pasco.
Wanapaswa Yanga Afrika, mnisikilize. Mnapaswa kujifunza kwa Simba mkiwa mmenyoosha miguu, mnakula pilau au biriani, kujifunza kwa Simba namna ya kupambana jasho na damu hasa inapokuja ardhi ya nyumbani. Leo Simba ametoka Mkapa, amekuja kuonyesha ubora wake hapa. Amemng'ang'ania Osama Lamlui mpaka ameomba kutoka. Osama ametoka leo. Amemng'ang'ania yule Kamara mpaka Kamara yeye mwenyewe anaomba maji. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vilabu vikubwa vinapaswa kucheza. Kwa hiyo sio unakuja legelege unapigwa na USM Alger goli 2-1, unaenda kule unashinda kigoli kimoja unapoteana. Kwa hiyo kwangu, kwa upande wa kucheza na Waarabu, Simba bado anaendelea kutoa darasa kwamba unapaswa uchezaje na Mwarabu hata kama utafungwa, lakini ufungwe kwa kuonewa, usifungwe kwa udhaifu wako.
Pasco, shukrani sana kwa leo ndugu yangu.
Tukutane baadaye pale nani.